إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tuna wajibu wa kumshukuru Mola wetu mtukufu kutokana na fadhila nyingi alizotupa na neema nyingi alizotuneemesha. Na miongoni mwa neema alizotuneemesha ni neema ya Uislamu. Uislamu ni neema ambayo hailingani wala haifanani na neema yoyote katika neema nyingi ambazo Mola wetu mtukufu ametuneemesha. Kadhalika kuwekwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mwalimu wetu ni tunu ambayo haifanani wala hailingani na tunu nyingine yoyote katika tunu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku sisi. Uislamu ndiyo mwongozo na ndiyo mfumo wa maisha yetu, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu wetu aliyetufundisha huu mwongozo unaotoka kwa Mola wetu. Kuishi maisha mazuri hapa duniani, kadhalika kuishi maisha mazuri akhera, kunategemea kuufuata Uislamu kikamilifu, na ambaye hataufuata Uislamu akaukataa, basi maisha yake ya hapa duniani yatakuwa ni maisha ya dhiki, na akhera kunakoelekea atapata hasara. Maelezo haya niliyoyasema ya kwamba mtu atakayeishi hapa duniani lakini bila ya Uislamu atapata dhiki, na akielekea akhera atapata hasara. Maelezo haya tunayapata katika Qur'an aliposema Mola wetu mtukufu katika aya iliyoko katika sura Taha, waman a'rada an dhikri Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayeupuuza dhikri yangu, mawaidha yangu, Qur'ani, Uislamu, basi mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Akasema tena katika sura Ali Imran, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote atakayetaka usiokuwa Uislamu ukawa ndio mfumo wake wa maisha, ndiyo dini yake, basi hautakubaliwa huo kutoka kwake, haitakubaliwa hiyo dini kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Hivyo basi kuishi maisha ya saada hapa duniani, maisha ya furaha na raha, kadhalika kufaulu akhira, suluhisho lake ni Uislamu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni mwalimu wetu, ametekeleza jukumu lake la kutufundisha huu Uislamu kikamilifu. Bwana mkubwa huyu ambaye ni jasiri kuliko mtu yoyote aliyepata kutokea, ametufundisha mafundisho ambayo Mola wetu ametaka sisi tuyajue na tuyafuate kwa ukamilifu wake, bila ya kuwa bahili, bila ya kupunguza kitu. Mema ametuamrisha, maovu akatukataza, vitu vya halali akatuhalalishia, vitu vizuri akatuhalalishia, vitu vibaya akatuharamishia. Akatufundisha akhlaq, akatufundisha tabia njema, akatufundisha heshima, akatuondoshea mizigo ambayo tulikuwa tunayo ya takalidi na sharai za jahilia, mizigo ya tamaduni na mila ambazo zinamkandamiza mwanadamu, akaziondosha, akatufungua minyororo tuliyokuwa nayo, akatuacha watu huru, ikawa maumbile yetu yamechukua nafasi katika maisha yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya kazi hiyo kwa ukamilifu kabisa na kwa uaminifu mkubwa. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyowasifia wafuasi wa kweli wa Mtume, wale waliomuona ametaja katika vitabu vingine vilivyotangulia. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الأعراف. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale ambao wanamfuata rasul nabii asiyejua kusoma kilichoandikwa wala asiyejua kuandika, na haikuwa kwake huo ni kasoro au udhaifu, ulikuwa ni muujiza. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, nabii wanayemkuta ameandikwa kwao katika Taurati na Injili. Ya'muruhum bil ma'ruf, anawaamrisha mema, wayanhahum 'anil munkar, anawaharamisha mabaya, anawakataza mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibat, anawahalalishia vitu vizuri, wayuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, na anawaharamishia vitu vibaya, wayadau anhum israhum, na anawaondoshea mizigo yao, wal-aghlal allati kanat alayhim, na minyororo iliyokuwa iko juu yao ya taqalid na sharai za jahiliya, mizigo ya tamaduni na mila mbaya zinazomkandamiza mwanadamu. Na mpaka leo kuna baadhi ya Na watu wana mila ngumu kabisa. Mtume Muhammad amekuja kuziondoa hizi. Kisha Allah asema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini huyu, wa'azzaruhu ay wahtaramuhu, wakamheshimu, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Dini yetu hii ya Kiislamu iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hakika imekamilika katika kila kipengele cha maisha, na hatujasemi haya kwa fahari na kujisifu tu, tuna uwezo wa kuelezea, bali maisha halisi yanaonyesha jinsi gani dini yetu ilivyokamilika katika vipengele vyote vya maisha. Katika upande wa itikadi, sisi tuna itikadi safi kabisa inazotuliza nafsi zetu, hatuna tabu. Katika upande wa ibada, tuna ibada nzuri safi, tena ibada zinazorudi kwenye asili, kwa sababu aslu ibada al-khuduu wal-tadhallul, asili ya ibada ni unyenyekevu na kujidhalilisha, na ndivyo tulivyo sisi. Ibada zetu ni kwa unyenyekevu. Ukienda kwenye miamala ya biashara, kuna mafundisho mazuri na maelezo mazuri. Ukienda kwenye miamala ya kijamii na maisha, mambo ya ndoa na talaka na mirathi, mambo yamekaa vizuri, kila kipengele kwenye mambo ya akhlaq na adabu, dini yetu imekamilika. Na sisi Waislamu siku zote tunapata thiqa juu ya Uislamu wetu, tunapata utulivu na amani na yakini kila tunapoona wale watu wanaoishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu, maisha yao yalivyo, tabu wanazozipata, sisi sote tunapata thika na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu na imani. Jamii zote ambazo dini ya Kiislamu kwao haipo na si mwongozo wao, ziwe zimeendelea sana katika mali na teknolojia au ni zile jamii duni, ukizitazama kwa makini maisha yao, utaratibu wao, basi wewe Muislamu utapata thika, utapata yakini na utulivu kila siku juu ya uzuri wa dini yako hii ya Kiislamu. Kwa nini tutoe mfano mchache ili tuelewane katika nukta hii? Ukienda kwenye hizo jamii zile ni zile za kimaskini ambazo ziko chini ya teknolojia kama jamii zetu za Kiafrika au zile zilizoendelea sana, utakuta kuna gap katika upande wa itikadi. Nafsi zao, mioyo yao haijapata itikadi sahihi ambayo mioyo inatakiwa iitakidi. Hawana raha katika maisha yao ya kiimani. Akipatwa na jambo baya hana liwazo, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo la mu'min linamstaajabisha sana, likimpata yeye la kheri basi anashukuru na inakuwa kheri kwake, likimpata la shari anasubiri inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo wana mtihani, wengine hawana amani katika wanawaza saa zote wao wanafanyiwa uchawi na kurogwa. Wengine wana uwezo mkubwa, kwenye gazeti, kwenye vyombo vya habari, mtu amejitoa uhai, sio na stress, sio na kitu gani. Upande wa itikadi wanakaa. Ukienda kwenye upande wa ibada, hapo ndio pana matatizo makubwa. Wapo katika wao wanaabudu vitu vilivyo dhalili kuliko wao. Wapo wanaoabudu ng'ombe, wapo wanaoabudu sanamu wamejitengeneza wenyewe. Akili ya sawasawa haiwezi kupeleka huko, wapo wanafanya hivyo. Kuna wengine wanakwenda kwenye nyumba za ibada, ukiziona ibada hujui ni starehe au ni ibada, labda ni kucheza, kuimba, hakuna unyenyekevu na utulivu. Ukienda kwenye upande wa miamala ya biashara, Kuchuma mali, kupata vipato, hapo kuna mtihani nao mkubwa sana. Mifumo ilivyo ya utafutaji mali ni mifumo imekaa katika sura ya dhulma, mifumo imekaa katika uchoyo, ubinafsi, ukandamizaji. Utakuta mtu mmoja kwa kazi anayoifanya haijulikani kazi hiyo, mshahara wake ni mkubwa kupita. Tafiti zipo hizo. Ukifungua katika mashirika yanafanya utafiti, wanafanya utafiti, walifanya utafiti kumwangalia Chief Executive Officer wa moja katika makampuni makubwa ya mitindo, wakaona kipato chake kinamzidi mfanyakazi wa kawaida kama ni mwalimu katika nchi nyingine huko cha maisha yake yote. Kipato cha siku tano cha huyu CEO cha siku tano, Jumatatu mpaka Ijumaa, basi kilikuwa kinaweza kuzidi kipato cha mfanyakazi wa kawaida wa Bangladesh cha maisha yake yote. Mshahara wake kama alipata adjustment kwenye mshahara, increment, kuna allowance, kusanya vyote, akafanya kazi miaka 40, hajawahi hajamzidi mtu aliyefanya kazi siku tano. Mimi sizungumzi mtu kupata kipato kwa njia zake halali za biashara akatajirika. Katika dini ya Kiislamu ndio jambo lipo, ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hebu niambieni nyinyi vijana wenzangu, mashabiki wa mpira ambao mnawajua wachezaji wanaolipwa mpira kwa mapesa mengi, na nyinyi mkachangia katika kulifanya jambo hilo liwe la maana. Fikiria mchezaji unayemjua analipwa pesa nyingi sana katika kipindi cha wiki moja, labda pauni 150,000 au 200,000, zikonvate hizo, alafu muangalie mwalimu mshahara wake piga miaka 40 ya kazi, alawa kama atamfikia mchezaji huyo. Kwa kitu gani kilichofanyika? Kama sio mfumo uliokaa wa dhulma. Ukienda kwenye suala la kipato, basi huko ndio mtihani mkubwa sana. Ukienda kwenye maisha ya ndoa katika jamii hizo, ndoa hakuna. Kama ndoa iko, basi malengo yake hayatimii. Taasisi ya ndoa imekuwa ni taasisi ya ugomvi kati ya mke na mume. Mume ana tahadhari na mke ana tahadhari, sio mapenzi na heshima na adabu, sio hivyo. Mume alipozificha haki zake za property zake haijulikani, na mke naye ndio hivyo hivyo. Taasisi ya ndoa imevunjwa na ikavunjika. Ukienda kwenye jamii pamoja na kwamba unaona watu wengi, lakini sio jamii imara. Ni watu watakutana katika lift, wataingia wala hawajuani wala hawasalimiani, pamoja na wingi wao, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad anasema inna al-insana madaniyun bi-tab'i la budda lahu an ya'isha ma'a an-nas. Mwanadamu ni mwanajamii kiasili, hakuna budi isipokuwa aishi na watu. Lakini jamii ambazo hazina Uislamu, kadri watu wanapokuwa wengi ndio wanakuwa hawako madhubuti zaidi kuliko kule kijijini ambao kuna watu wachache watakuwa wako pamoja. Ukienda kwenye suala la kuangalia watoto kama wanatendewa haki, hawatendewi haki. Ukienda kwenye suala la wazazi, labda hawa wameendelea, mtu ana kipato kikubwa, hawajali wazazi wao. Wazazi watachukuliwa, watawekwa kwenye nyumba za kulelea wazee, mzazi wake aliyemzaa baba au mama. Haya ndiyo maisha ya jamii ambazo Uislamu kwao sio mfumo wao wa maisha, bali watu ni maadili wamekwenda vibaya zaidi. Anaweza kusimama mtu mwanaume mwenye umri mkubwa, aliyekuwa madaraka, aliyekuwa mwongozi, kama wewe bwana ni waziri katika nchi yetu hii mkubwa, akasema mimi bwana niko hapa kwenye huu mkutano, nilitaka kuja na mume wangu, lakini mume wangu hakuja, naye ni mwanaume. Mnajiuliza mara mbili mbili, niko sawa?
Makofi kwamba amejielezea ule uhalisia maisha yake, pamoja na kwamba yeye ni mwanaume, lakini ana mwili wake. Huyu amefikia hapa. Haya ni maisha nje ya Uislamu. Maisha nje ya Uislamu ni mtihani mkubwa sana, ndugu zangu. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأكارم، ndugu zangu Waislamu, neema hii ya Uislamu ni neema kubwa sana, na kuishi bila ya Uislamu ni maisha ya dhiki na maisha ya hasara. Na kwa kuwa huu ndio uhalisia, basi sisi tuna wajibu wa kuuthamini Uislamu na kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutuletea uongofu huu. Lakini pia tuna wajibu wa kuulinda Uislamu. Kwa kawaida watu hupambana kuzilinda tamaduni zao na mila zao. Makabila mengine huweka mikakati, wakati mwingine nchi nao huweka sheria na mikakati kwa lengo la kutaka kulinda tamaduni zao. Na yale makabila ambayo mpaka leo yako na utamaduni wao yamekuwa ni utalii wa maajabu. Wamekuwaje wakaweza kuulinda utamaduni wao katika zama hizi za utandawazi? Pamoja na hayo, lakini tamaduni zinatoweka, wakati mwingine lugha pia zinatoweka, lahaja zinatoweka, mavazi ya watu na tamaduni zao ya asili yanatoweka, lakini dini yetu hii ya Kiislamu haitatoweka mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapomaliza jambo lake. Kafika wakati akaona sasa wakati wa kiyama umefika, Qur'ani ataiondosha, jambo lake litakuwa limekwisha. Lakini kwamba Uislamu haupo, umetoweka, hilo jambo halitatokea. Yafanyike yatakayofanyika, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ya kuilinda dini yake. Lakini hii dini yetu ya Kiislamu inaweza kutoweka katika maeneo yetu, inaweza kutoweka katika majumba yetu. Kama majumba yetu, pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, lakini ambao ule Uislamu haupo, hilo linaweza kutokea. Kadhalika Uislamu unaweza kutoweka mpaka katika miji, na mifano iko. Kuna miji ilifika kilele cha Uislamu, lakini leo ukizungumza Uislamu watu wakishangaa. Mfano nchi za Spain, Waislamu walifika na wakakaa sana, na walikuwepo katika miji ingine ulama. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wa kuyafanya matendo na kuyafanya mambo ambayo yataudumisha Uislamu wetu katika maeneo yetu. Na mimi nitaka kuwatajia mambo mawili ya msingi, na haya ndiyo muondoke nayo. Mazungumzo yangu ya mwanzo yote msingi wake uko katika mambo makubwa mawili haya ambayo mnayafahamu sana. Mimi kazi yangu ni kuwakumbusha mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyafanye kwa lengo la kubakisha Uislamu wetu katika maeneo yetu, neema hii iendelee kuwepo na sisi tupate kufaulu akhera. Jambo la kwanza ni al-ilmu, ni kuusoma Uislamu. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kimapokeo, tunaipokea kutoka kwa watangulizi wetu. Aliifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwafundisha masahaba zake, mabwana wakubwa wale Waliichukua ilmu ya Mtume wakaihifadhi kwa ajili yetu sisi. Wao wakawafundisha watu, wakawafundisha watu. Elimu inarithiwa hivyo. Huwezi kuijua Qur'ani kama hujafundishwa, huwezi kujua kusali kama hujafundishwa, huwezi kujua kutoa zaka, huwezi kufanya mambo ya dini, huwezi kuzijua hadithi za Mtume ukajifunza akhlaki na adabu kama hukufundishwa. Lazima ufundishwe. Nani atakayekuja kuswalisha baadaye mashehe na wazee watakapokuwa hawapo wala wanajua? Kwa Uislamu utabaki uko kwenye vitabu na umeandikwa sana, alhamdulillah. Maulama wa Kiislamu walikuwa ni watu genius, wameandika kweli kweli mambo ya maana, lakini lazima yatolewe kule, yafundishwe, sisi tuwe nayo, tuyachukue, tuwapelekee wenzetu ambao watakuja na sisi tunaondoka. Sasa ni muhimu ndugu zangu, hasa hasa vijana, kujifunza dini yetu ya Kiislamu vyovyote utakavyokuwa, sehemu yote utakayokaa, uwe ni mwanafunzi unasoma, uwe uko kazini, wewe ni professional, ni daktari, Uislamu wako ndio jambo la mwanzo katika maisha yako. Bila ya ilmu hakuna huu Uislamu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi ningependa niwakumbushe. Jambo la pili linalobakisha Uislamu na neema hii katika maeneo yetu ni al-amalu salih, matendo mema, kufanyia kazi ile ilmu ambayo wewe Muislamu umejifunza. Kuswali, sisi tuna swala tano ambazo ni msingi wa dini yetu, as-salatu imadu dini. Uli Uislamu uwepo, lazima watu waonekane wakiswali, watu wafunge, ndio Uislamu utakuwepo. Watu watoe zaka, watu wahiji, watu waozeshane Kiislamu, wazikane Kiislamu. Isiwe kuna baadhi ya mambo yanayobagua adabu na akhlaki na maisha yote yanatakiwa yawe maisha ya Kiislamu. Matendo, hili ni jambo la msingi mno katika mambo yanayofanya Uislamu uwe hai katika maisha yetu. Tusipofanya haya, tusipojifunza, tusipofanya kazi, kidogo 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 Uislamu utaondoka katika maeneo. Na utabiri huu aliutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad katika Musnad na Imam Tabarani na Al-Hakim bisanadin jayyid. Mtume sallallahu alaihi wasallam, latunqadanna ura al-islam urwatan urwa kullama intaqadat urwa tashabbasa an-nas billati taliha فأولهن نقضا الحكم وآخرهن الصلاة. Mtume anasema yatafunguliwa mafungo ya Uislamu fundo moja baada ya fundo nyingine. Amewafananisha Uislamu kama kitu kamili ambacho kinafungwa na kushikilia zile ahkam na sharai za Kiislamu na arkani za dini. Ameshaufundisha Uislamu umekamilika, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hii siku ya leo nimeikamilisha dini yenu na nimetimiza kwenu neema zangu na nimeuridhia Uislamu kwenu nyinyi uwe ndio mfumo wenu wa maisha. Ameshaukamilisha sasa, watu wanaishi Kiislamu, hakuna kitu wanakihitaji nje, sheria ziko vizuri, kila jambo limekaa sawa. Anasema Mtume, yatafunguliwa mafungo ya Uislamu fundo moja baada ya fundo nyingine. Kullama intaqadat urwa tashabbaha an-nas billati taliha, kila itakapofunguliwa fundo moja watu watakwenda kushikamana na linalofuata. Fa awwaluhunna naqdan al-hukm, la kwanza itakayofunguliwa ni hukumu, sheria ya Kiislamu haitafanya kazi. Wa akhiruhunna as-salah, na jambo la mwisho kabisa itakuwa ni swala. Wewe ukishaona mpaka swala haipo, basi huyo hapo Uislamu tena ndio umeshamalizika.
Kwa sababu watu, Uislamu hautaondoka kwa ghafla. Watu wanayachagua baadhi ya mambo, wengine wakayafanya Kiislamu, wengine hawafanyi Kiislamu. Mambo ya ndoa watakuja kuozeshwa hapa kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikitokea migogoro hawarudi tena kwa jina la Allah, wako kwenye koti huko, kwenye sheria ambazo zina contradiction kubwa kabisa. Mpaka sasa nchi zinazofuata sheria za kiseku kwenye ndoa, mirathi, talaka hawajatulia na hawatatulia. Mafundisho mazuri ya katika dini yetu. Angalia sura Al-Baqara, Allah anavyofafanua suala la ndoa, kuonyesha mambo ya talaka, ufafanuzi wa kitabu huwezi kuwa. Sasa huku ni Uislamu, hili unalifanya Kiislamu, ukitaka kuja kufanya harusi yako ushasahau. Mengine wanasema tukwenda kuozesha msikitini, lakini mengine sio tena ya Kiislamu, ni mambo yanafanyika kanisani, si sawa. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha tunaotakiwa sisi kushikamana nao. Na wahusia ni vijana wenzangu, future ya Uislamu ya miaka 30, miaka 20, 30 ijayo tunayo sisi. Wazee wakiondoka na matendo yao na elimu yao, vile tulivyo sisi ndio utakaokuwa Uislamu huko mbele. Tukiwa tuko barabara sisi, Uislamu utakuwa uko barabara. Tukiwa hatuko barabara, Uislamu utakuwa huu wa kubahatisha bahatisha. Kwani serikali inaandaa watu wake, inasema sasa hivi watu wameongezeka, tuandae madaktari, wakajenga mavyuo, wakajenga college mbalimbali, naandaa professionals ili baadaye madaktari watu wazima wakifa wawepo hapo. Sisi Waislamu kwa nini hakuna vijana wa Kiislamu ambao wasoma? Uislamu ni maisha, si kwa sababu wewe unasoma engineering na utakuja kuwa engineer, civil engineer baadaye au electrical engineer, wewe ni daktari, basi wewe Muislamu si sawa. Una uwezo wa kujua Uislamu ukahifadhi Qur'an ukawa ni shehe kwa udaktari wako, kwani wakati huo Uislamu katika pili, haya mambo ya kilimwengu hayafanyiki. Walikuwa hawatibiani, hawajengi, hawahusiani. Si kweli? Ndugu zangu Waislamu, hasa vijana wenzangu, tusiudharau Uislamu, tusome, tuufanyie kazi, na ni kitu kinawezekana kabisa hivi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.